Sasa nazungumzia Samakiba. Kuna wasemaji wa hizi timu mbili.
Wasemaji nani nani?
Wasemaji wa hizi timu mbili. Timu ya Samatta na Kiba.
Haji Manara aoni ndani. Haji Manara aoni ndani.
Yaani nakwambia leo walikuja.
Walikuja hapa?
Walikuja hapa.
Saa ngapi hiyo?
Saa 4 hivyo wametimba.
Walikuja hapa Wasemaji wa timu hizo mbili.
Wasemaji wa timu. Ni kina nani hao?
Wewe angalia kilichotokea, mimi sitaki kukwambia. Wewe angalia
Wewe subiri uangalie hapo. Hatari. Hatari. Wewe ngoja tupewe mambo kidogo hapa.
Hebu tuone.
Salamu alaykum.
Kwa hiyo
sasa Karibu ya nini?
Wa alaikum salam. Karibu sana bwana. Karibu.
Sasa mbona mletea wakati mimi ndo nilikuwa nataka nifanyie interview?
Wewe kwani wewe hutaki mimi niwe hapa?
Kwani mimi wewe mimi naongea, mimi siongea na wewe.
Na mimi naongea na wewe Mimi naongea na wewe pia.
pia. Mimi naongea na wewe. Nasemaje? Kwa nini uliniambia mimi ndo muda wangu namuita huyu?
Huo muda mimi nimeununua, nimeulipia.
Huyu ana wasiwasi, mimi haniwezi, nishamwambia. Mimi haniwezi.
Mimi muda nimeulipia.
Nashukuru unasema kwamba hakuwezi, hakuna ubaya.
Mimi nasemaje?
Hapa tunamwaga sera, unakuja unatamba kikosi chako.
Ana timu huyo, ana sera gani huyo?
Yaani mimi huyu ni mwaga siri zangu.
Ana sera gani huyo? Ana sera gani huyo?
Kwani naye pia ana sera gani? Ana sera gani? Ana sera.
Si unaona ananiga kila kitu.
Uwanjani.
Mpira uwanjani. Huyu ni maneno maneno. Mimi nataka pumzi. Pumzi toka kiwanjani.
Wewe kama unataka pumzi chezesha mabondia.
Hebu msikie huyu mtu. Hebu huyu haja sisi mtaja Kaseja. Sikiza unajua Kaseja.
Niombe mkae, basi naomba mkae. Karibu, karibu.
Sawa.
Karibu.
Hebu ushaanza kucha presa.
Dada mwambie huyo kuna Niyonzima pale kati.
Salama. Salama.
Umekuta kipindi kikiendelea.
Dada huyo Niyonzima pale kati yani ni kiungo zaidi ya nyanya.
Wewe usinitishe. Mimi nasema usinitishe, mimi nakwambia wewe unachuji, asiyechuja. Wewe unafanya masiala.
Alafu katikati pale na mtu anaitwa Niyonzima anakaanga, yani anakaanga hadi mawe. Wewe jiwe ushaikula jiwe.
Nasemaje?
Anakaangwa jiwe hadi unalila.
Sikiliza dada, huyu kipa ana. Kwa Kaseja alichokifanya juzi. Aliliza watu Kaseja.
Kipa wako nani?
Kaseja. Kaseja, alafu nakwambia kuna huyo Kabali huyo. Huyo Kabali fulani anaitwa Faraji Kalaji fulani. Huyo kazi yake kama ukimpita kama jina lake. Anafanya kama Alamosa alivyomfanyia Mohamed Salah.
Sasa ananitajia Kaseja kipa wa msimu mpaka muone rais ndo adake.
Sasa afanya nini?
Huyu ni msemaji wa timu Kiba Mpoki na kwa hapa ninaye huyu yeye ni msemaji wa timu ya Mbwana Ali Samatta. Naam, tuendelee sasa.
Kuna mtu anaitwa Himid Mao ana msuli kama kabeba tofali. Himid Mao.
Wewe unasema msuli?
Mkami ana msuli dada. Yaani huo msuli ukianza kuangalia kuanzia Tegeta mpaka nani?
Mimi na Eli Joseph huyo. Wewe unasema na msuli, mimi kwangu na kanzu. Kiba yeye ni mwimba. Hiyo atazifanya tu pale, lakini pumzi huyu bwana anamzungumza mtu mwingine.
Sasa kama unataka pumzi peleka mabondia.
Ndio nasema hivi sawa, pale vyovyote vitafanyika. Kwanza ukizingwa pale nitakuchapa hiyo siku. Hiyo siku ikifika nitakuchapa.
Wewe unichape mimi wewe.
Mimi nitakuchapa. Mimi nitakuchapa. Mimi nitakuchapa.
Wewe unichape mimi.
Mimi nitakuchapa.
Sasa Wasemaji hao vipi?
Juni 9. Wasemaji hao. Haji Manara anasubiri. Juzi tulikaa tukasemaje? Timzo ndo mwandishi wa habari kaja kuchukua habari. Umeona bwana? Sasa anawaita ajua wasemaji wanakuja wampe habari za mechi tarehe 9 inafanyika mechi ya hisani. Timu Kiba na timu Samatta. Wanafika, oh mimi sijui na Niyonzima, mimi sijui na Kabali.
Jamani, interview Interview ile inaenda jamani.
Kabali wa goalkeeper.
Tuenzetu mbele. Kwa hiyo ni tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 9, tarehe 6 mwezi wa 9.
Tarehe 6 mwezi
Tarehe 9 mwezi wa 6. Juni.
Juni 9.
Timu Kiba, Samatta.
timu
Sasa wale wanaja baadhi ya wachezaji wao ambao wamo. Kuna wakina Boba ni umo, kina Henry Joseph Shindika, kina Manidi Chuji, mafundi wa wakati huo. Na vijana pia wa sasa kina Himid Mao wapo, Simon Msuva, Patam pale uwanja wa Taifa.
Kwenye mshike mshike najua tutaipata kiundani Lakini ni kitu kizuri kama alivyosema Fatma hapo awali.
zaidi.